Hujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mama lishe katika soko la Tazara Vetenary wameiomba serikali kuwasaidia kupata jengo la kuendesha biashara zao za vyakula kutokana na jengo wanalotumia kwa sasa kutokuwa rasmi na wanalazimika kulipa shilingi 30,000 kila mwezi kwa kila mmoja, jambo ambalo wamesema hawamudu kutokana na biashara yenyewe kutoingiza faida. Wakiongea na Kurasa leo, mama lishe hao pia wamelalamikia ukosefu wa huduma muhimu katika jengo hilo kama vile choo na maji safi, na kusema kwamba changamoto za ukosefu wa huduma hizo imekuwa ni kero kubwa kwao katika biashara zao.
Changamoto nilionayo mimi ni kubwa. Mimi kwanza upande wangu wa biashara zangu, kinachokuwa nafanya mimi biashara kama mama naijituma, na kwa sipati huduma ambazo mbadala ambazo kama mama lishe, vigezo, nyenzo za kufanyia biashara. Bado tunafanya biashara kama zamani, yani kama tuko kijijini. Ina maana huduma zetu hapa ni mbovu. Hatuna majiko kama wenzetu kule Feri, hatuna majiko kama wenzetu Temeke. Hatujakaa katika mpangilio, yani tuko ovyo ovyo, julikani mama lishe wala nini. Kwa hiyo popote pale unapikia.
Matatizo ni mengi kwa sababu wafanyabiashara tunapata kazi, yaani tunafanya biashara lakini hamna, kifupi faida hamna, yaani tunauza tu lakini ndio hivyo tunaambulia kuungua na moto bure, biashara ni ngumu.
Na kwa upande labda wa choo unazungumziaje?
Choo ni hamna kwa sababu tunapata shida. Choo tunalipia 300. Sasa 300 hiyo ukishaangalia na faida unaipata huku ni ndogo. Uipeleke chooni hiyo hiyo uende naye nyumbani kwenye matumizi, haitoshi.
Ndio tunajibana huko kwenye jengo kama hivi unapotuona. Yaani ile jengo sio la mama lishe. Ila tumekuja kujibana kwa vile hatuna sehemu ya kukaa mama lishe. Jengo letu lilikuwa kule limedondoka na mafuriko. Kwa hiyo toka tumedondoka mwaka huu wa tatu. Uwezo wa kulijenga biashara zenyewe hazieleweki, hela hatuna. Kwa hiyo uwezo wa kulijenga hatuna. Kwa hiyo kama kuna mwezeshaji anaweza kutujengea jengo letu la mama lishe, tunaomba tusaidie kwa msaada huo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa uzio katika shule mbili za msingi za Muhalitani na ile ya Tandale Magharibi kumeelezwa kusababisha vikundi vya vijana kutumia eneo hilo la shule kuvuta bangi na hivyo kuathiri mfumo wa masomo kwa wanafunzi wa shule hizo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tandale Muhalitani Bwana Sudi Makamba ameiambia Kurasa leo kwamba makundi hayo ya vijana yamesababisha baadhi ya wanafunzi kushindwa kuhudhuria masomo vizuri na wengine kuwa watoro shuleni, jambo ambalo ni hatari kwa maendeleo ya wanafunzi hao.
Shule hizi kwa kweli zimekosa uzio muda mrefu ukilinganisha na mashule wenzetu. Mashule ya wenzetu mengi yana uzio kiasi ambacho walimu wanakuja kunilalamikia kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba watoto wanakuwa watundu na watukutu, na inapofika saa za jioni kuna vijana ambao si wanafunzi na ni watu vijana wa mitaani wanafanya vio maovu, ni pamoja na kuvuta bangi mitaani pembezoni mwa madirisha ya shule. Kwa hiyo hilo tukaliona, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni alituitisha jana juzi siku ya Jumapili, ingawa ni siku ya mapumziko, kutuahidi kwamba anafanya ziara ya kutembelea jimbo lake, na akaahidi atatembelea kwenye kata yetu ya Tandale kuanzia tarehe 28. Kwa hiyo nilikwenda sasa hivi nimetoka kuongea na walimu kuandaa mikakati ya kuweza kumueleza Mheshimiwa mbunge kwa hili tatizo ambalo linatukera kwa sasa hivi kwenye mtaa wetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa ndizi katika soko la Tazara Vetenary leo wamefanya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitengo cha ndizi katika soko hilo, ambapo Bwana Athumani Tambali ameibuka kuwa mshindi kwa kura 37 kati ya 43 zilizopigwa na wajumbe wa kitengo hicho. Akizungumza katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Juma Saif amemtaka mwenyekiti mpya aliyechaguliwa kuwa katika kitengo cha ndizi kuhakikisha kwamba anakuwa na ushirikiano na viongozi wengine wa soko kwa lengo la kuleta umoja na mshikamano baina ya viongozi hao.
Kwa yule atakayebahatika kupita, anatakiwa awe na nidhamu. Nidhamu, ajue nini maana uongozi. Lazima awe kwenye ushirikiano na wale wasiokuwa viongozi. Hiyo ndo nidhamu ya kwanza, na kuwa mwadilifu kwa viongozi wenzie, ili yeye uongozi wake huo ukiwa uhuru na wa haki. Hilo lazima nilitangulize. Ninasemea kwanza kwa yule atakayeweza kuchaguliwa, lazima awe na nidhamu ya uongozi. Uongozi kumthamini mwenzie, kuthamini viongozi wenzie, ili aonekane kwamba ni mbora Kwa jamii aliyochaguliwa kwenye swala letu la kitengo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.